Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba timu ya Yanga imefungiwa na shirikisho la soka duniani yani FIFA katika masuala ya kiusajili mara baada ya taarifa ambazo zimeenea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na wao kufungiwa na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini pia ishu kubwa ni kuhusu kutokumlipa kocha wao wa zamani Luc Eymael ambaye aliweza kuwasilisha swala hilo katika shirikisho la soka duniani yani FIFA. Ndio habari kubwa ambayo inazungumziwa kwa sasa katika mitandao. Nitaomba nikusomee taarifa kamili kisha tuone maoni ya wadau na lakini pia na mashabiki wao wanalizungumziaje swala hili la Yanga kufungiwa. Breaking: Yanga yafungiwa kusajili. Klabu ya Yanga imefungiwa katika usajili kwa madirisha matatu na shirikisho la soka duniani yani FIFA baada ya kushindwa kulipa madai ya aliyekuwa kocha wao Luc Eymael. Kwa mujibu wa tovuti ya michezo nchini Afrika ya Kusini FAR Post ZA, hukumu hiyo imetolewa leo na FIFA baada ya kesi iliyokuwa inaendelea kati ya Yanga na Luc Eymael. Baada ya posti hiyo, comment za wadau na mashabiki ziko kama ifuatavyo. Anaitwa Hashim Kamtande anasema hivi: mashabiki mandazi wanaona kwamba mashabiki mandazi na waona mnafurahia sana, mnadhani mtapona kushonwa. Akina Mzize wapo wa kutosha huko Yanga B, pia kikosi kiko sehemu salama. Anaitwa Muhisa Stoneman anasema hivi: kwani serikali ya Tanzania na waziri wake wa nchi za nje na mwanasheria wa serikali hawapo kushughulikia hilo jambo, kuonyesha kuwa jambo hilo ni la ubaguzi wa Watanzania wote? Yaani mtu atukane watu alafu serikali iko kimya tu, itume malalamiko FIFA. Sasa sijajua kama serikali inaweza kaingilia masuala ya kisoka. Anaitwa Marco Malale anasema hivi: ni sawa, sio mbaya. Anaitwa Hamisi Haji anasema hivi: sio mbaya, inawatosha kwamba inawatosha adhabu hiyo. Lakini pia comment nyingine anaitwa Mbalula Lumbiza anasema hivi: Yanga imekamilika hata tusiposajili, ila wachezaji tulionao wasiondoke, wanajitosheleza. Musa Faraji anasema hivi: tusiposajili deni, kwamba tusiposajili deni linafutwa au linabaki pale, maana hata tusiposajili wananchi tuna wachezaji wa kutosha. Anaitwa Fatma Rajabu anasema hivi: kimeumana. Anaitwa Vumilia Joshua anasema hivi: hiyo ndio kwamba ndio ya kweli, unafikiri sio ya kweli? Yanga wazurumati, kwani wamemfanyia nini Faisal? Hilo sio la kubisha, ni kweli. Jafet Anton anasema hivi: changamoto nyingine hii tena jamani. Lakini pia Shaffih Dauda, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, naye hakuliacha hili lipite, naye akalizungumzia kwa kuposti picha Luc Eymael akiwa na rais wa Yanga enzi hizo ambaye ni rais wa sasa wa Yanga Engineer Hersi Said, na chini kaka caption anasema hivi: kwa mujibu wa FAR Post ZA, FIFA imefungia klabu ya Yanga kusajili wachezaji kwa madirisha matatu mfululizo baada ya kushindwa kumlipa fidia ya kuvunja mkataba aliyewahi kwa kocha wao Luc Eymael. Kocha huyo raia wa Ubelgiji ambaye pia amewahi kuzifundisha Free State Stars na Polokwane City ya Afrika Kusini. Oktoba 2022 alishinda kesi ya kuvunjiwa mkataba na Yanga bila kufuata utaratibu. Klabu ya Yanga ilipewa maelekezo ya kumlipa kocha huyo jumla ya dola za Kimarekani 152,000 kufuatia kumfukuza kazi pasipo kufuata taratibu za miaka miwili iliyopita. Baadaye klabu ya Yanga ilipanga kulipa kiasi hicho kwa awamu tano, ambapo awamu ya kwanza alipaswa kulipwa Oktoba 2022. Kwa mujibu wa FAR Posti, Yanga ilipa deni hilo kwa awamu mbili, Oktoba na Novemba 2022. Kwa maana hiyo Yanga bado wanadaiwa na Eymael dola za Kimarekani 99,000 pamoja na ada ya adhabu ambayo ni dola za Kimarekani 5,000. So Yanga bado wanadaiwa na wamefungiwa madirisha matatu kusajili. Ni jambo kubwa ambalo lina trend katika mitandao. Jambo hilo nalizungumziaje? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.